Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji Soda ya Ngeni, asante sana. Leo nimewaletea somo hili ambalo ni somo la Kasera Babu. Hii ni Kasera Babu, usidhani ni chuma. Hivi ni vitu ambavyo vimetengenezwa kwa madini maalum kwa ajili ya vipimo. Hii unaweza ukatumia kama wewe ni mtaalamu au si mtaalamu, msanii na mtafutaji wa aina yoyote, au mtu ambaye unahitaji kuweza kufahamu au kujua mambo yako ya mbele. Ina msalaba wake namna hii, ina kitu yake namna hii ambayo imeandikwa huku imeandikwa yes juu na chini imeandikwa yes, halafu pembeni huku ikaandikwa no na huku ikaandikwa no. Ina maana unaweza ukauliza swali lako, na ukishauliza swali lako utatia katikati katikati namna hii, utatia katikati hapa. Ukishauliza swali lako hapa katikati kumeandikwa Kasela, utasema Kasela, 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 na kuomba ninaita mizimu yote mnahusikana na hii Kasela Babu, muje munionyeshe. Je, nataka kwenda labda Kenya, nitafika salama kwa uwezo wa Allah? Basi chenyewe kitatembea namna hii, kitakuwa kinaenda kina hang chenye, usitikise mkono, kitahang namna hii kuelekea katika yes. Kama hautofika salama, basi kitahang namna hii kwenda sehemu ya no. Ina maana hii ni kitu ambayo ni mujarabu sana, ni nzuri sana, ambayo ina uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kukusaidia katika majambo yako mbalimbali. Unaweza ukauliza kuhusu labda nimepata mgonjwa, mgonjwa huyu nitamponyesha au la, ikakujibu la, yani itakwenda katika no. Pia kabla hujaifanyia kazi unatakiwa kitabu chake ukisome vizuri ili uweze kujua miko ya hiki kidude kina kitabu chake. Hichi kidude kina kitabu chake, na kukikamata unakikamata kwa vidole vitatu namna hii, kwa kukamata hii simbi iliyopo hapa mwisho. Mwisho hapa kuna hichi kidude, alafu chini ndiyo yenyewe itatembea. Usitikise mkono, ina maana yenyewe ni spirit ambayo tayari ina utiari, ambapo utakuwa umeandaa ubani naifukiza au udi. Ukishamaliza kuifukiza, alafu ndipo unauliza swali lako, lakini mbele uwe umeweka mshumaa mbele ya yes. Ina maana Kasela imeandikwa hapa namna hii, Kasela hapo katikati kuna kijidoti cheupe hicho, hilo ni jina Kasela. Asante sana. Namna hiyo unaiona hiyo ni Kasela. Juu kuna yes, chini kuna no, hapo ni kidole changu. Pembeni kuna chini kuna yes, chini kuna yes na juu kuna yes, pembeni kuna no na pembeni kuna no. Ina maana chenyewe kitatembea kukuelekeza ni wapi ambapo kinapo kwenda. Asante sana. Na hiki ni kipimo kizuri sana, hata kama wewe si mtaalamu, basi unaweza kukitumia katika masuala yako, iwe biashara, iwe kuuliza jambo lako lolote, unaweza ukauliza. Inshallah kipimo hiki kwa sasa kinapatikana. Kwa maelezo zaidi inshallah taala unaweza tutafuta kwa 0767393934. Pia masuala ya nyota unaweza kuulizia hichi kidude kikakuelekeza ni namna gani unaweza ukasafisha nyota yako, kama labda una kifungo au una nini. Je, nikitumia dawa hii itakubali? Kwa sababu kuna dawa zingine ambazo unaweza ukatumia na ikakukataa, kuna dawa ambayo unaweza ukaitumia na ikakukubali. Kwa hiyo hichi ni kipimo kizuri sana kwa sisi binadamu. Unaweza ukapata maradhi, badala ya kusingizia wachawi ukauliza, mimi na maradhi fulani wa fulani, je, maradhi haya ni ya kibinadamu au ni ya Mwenyezi Mungu? Nauliza, je, nikienda hospitali nitapona inshallah taala fi idhnillah? Basi chenyewe kitakujibu ndio, kipimo chako kitakuwa kimekuonyesha majambo mazuri. Asante sana, asante Gumili. Hiki kipimo utakipata kwa gharama ya shilingi 150,000, lakini kwa hivi vilivyopo 200 nilivyovitengeneza hapo mwanzo, utakipata kwa shilingi 100,000. Mlioko Kenya wekeni oda haraka haraka, ninakuja huko inshallah. Nakuja huko kama mnahitaji, ili niweze kujua ni wangapi wanahitaji, niweze kuwabebea inshallah taala fi idhnillah. Na pia vile vile kipimo hiki kinaweza kikakuonyesha masuala ya ndoto. Unaweza ukatabiri ndoto yako kwa kutumia hichi kidude. Na pia hichi kidude umekiona kinalia kama chuma, sio chuma hiki, ni madini rasmi yanayotengeneza hichi kidude. Na pia hichi kidude unaweza ukakinuizia katika upande wa njozi, ukanuiza njozi unataka kuiota au kuifahamu, kwa sababu hiki ni kiumbe. Hiki ni kiumbe. Kwa hiyo unaweza ukalalia katika mchago wako wa kitanda na ukapata kujua kitu ambacho umeweza kukiuliza. Asante sana, waweja sana kuendeleka soda yangeni, waweja sana.